Assalamu alaikum, karibu Mapishi Rahisi. Leo nawaletea recipe ya donuts za hamira laini sana, na nitaonyesha jinsi ya kutengeneza hizi donuts bila kutumia donut cutter ama kifaa cha kukatia donuts. Ni recipe rahisi sana. I hope mtapenda. Kama utapenda basi usisahau kulike hii video, comment hapo chini na kushare na wenzako ili waweze kufaidika. Na pia kama ni mpya, subscribe na bonyeza kengele ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Na sasa tuanze kutengeneza recipe yetu. Kwenye bakuli yako ya kukandia unga, utaweka unga wa ngano vikombe 2. Kama utapata bread flour itakuwa vizuri, unga wa mkate. Kwenye pakiti yake huwa imeandikwa bread flour. Kama hupati, waweza ukatumia all purpose flour, unga wa kawaida. Utaweka na sukari vijiko 2 vikubwa, hamira kijiko 1.5 kidogo, baking powder robo kijiko kidogo na chumvi robo kijiko kidogo. Utachanganya vizuri. Kisha utaweka yai moja, vanilla nusu kijiko kidogo, nusu kikombe maziwa. Maziwa nimetumia ya baridi, nimetoa kwenye fridge. Pia yai yako, ukitaka yai lako laweza kuwa baridi pia. Utakanda unga wako kama dakika 2 mpaka ushikane. Unga wako ukishashikana kama hivi, utaweka siagi kijiko 1.5 kikubwa, na utakanda unga wako dakika 10 ama mpaka ukuwe laini. Na sasa nimeshamaliza kukanda unga wangu, umekuwa laini kama mnavyoona. Nitachukua unga wangu nitaweka kwenye pahali pangu pa kufanya kazi, kisha nitaweka mafuta juu ya unga wangu ili isikauke kwa juu. Alafu nitaanza kutengeneza madonge madogo madogo ambayo kila donge itakuwa ni 35 grams, gram 35. Inategemea na size unayotaka. Kama huna mizani waweza tu ukatengeneza madonge kama 12 ama 13. Kama unataka donut zako zikuwe ndogo kama zangu, size nilotengeneza mimi 35 grams. Ama waweza ukatengeneza kubwa kubwa, ukatengeneza kama madonge 10. Na sasa nitatengeneza madonge yangu kama mnavyoona baada ya kukatakata gram 35. Nitafunika, nitawacha dakika 20. Baada ya dakika 20 itakuwa imefura kama hivi. Nitachukua donge moja, nitaipaka unga. Alafu nitachukua kifaa chochote ambayo naweza ku press kama hivi. Utapress kama hivi unavyoona ili upate shape ya round. Kisha nitatengeneza shape ya donut, nitakata, yani nitatengeneza holes katikati kwa kutumia nozzle ama piping tip, ama pia waweza ukatumia kifuniko cha chupa, na itakuwa kama hivi, na unene wa unga wako utakuwa kama hivi unavyoona. Utafunika, utawacha ifue kama dakika 5, dakika 30 hadi 45, na itakuwa kama hivi baada ya kufura. Utaweka mafuta yako kwenye moto, utawacha ipate moto, lakini moto wako uwe wa katikati na mafuta yako siwe ya moto sana. Weka donut zako kama unavyoona hivi kwenye video. Utapika upande moja mpaka ibadilike rangi.
Na utapunguza moto wako ili donut zako ziweze kuiva vizuri. Kama mnavyoona, mafuta yangu sio ya moto sana. Upande mmoja ukishapata rangi, kama mnavyoona nimegeuza, ninapika upande wa pili, na kisha upande wa pili ukishapata rangi, donut zangu ziko tayari. Nitatoa kwenye mafuta na nitaweka kwenye sahani ambayo iko na tishu. Na baada ya hapo, zikiwa bado moto, utaweka kwenye sukari kama hivi. Kama hupendi kuweka sukari, sio lazima, unaweza pia ukatumia chocolate ambayo umeyeyusha. Kwa kila gramu 50 ya chocolate utaweka kijiko kimoja kikubwa mafuta na utayeyusha na utapaka juu ya donut zako, na donut zako zitakuwa tayari kula. Kama mnavyoona ni laini sana na zinaonekana kama hivi kwa ndani. I hope mmependa hii recipe na mtajaribu. Kama utajaribu basi uweze ukanisendia picture kwenye Instagram yangu Mapishi Rahisi. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.